Unaikumbuka ile taarifa ya Godbless Lema ambayo ilikuwa inazungumzia kuhusiana na hatagombea tena wenyekiti kanda ya kaskazini. Sasa ni siku nne baada ya mwenyekiti wa Chadema anayemaliza muda wake kanda ya kaskazini Godbless Lema kutangaza kutogombea tena nafasi hiyo, baadhi ya makada wamejitokeza na kutangaza nia ya kurithi mikoba yake. Baadhi ya makada hao ambao Mwananchi iliwahi kuwatafuta Aprili mwaka huu kujua kama wangegombea, lakini wakasita kutoa jibu la moja kwa moja. Jana Jumapili Mei 2, 2024 wameweka wazi nia hiyo ya kutaka ubosi wa kanda ya kaskazini. Makada ni pamoja na mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Kilimanjaro Michael Kilawila, Gervas Mgonja, mwenyekiti wa kamati ya fedha ya kanda hiyo, na Grace Kiwelu, mjumbe wa kamati kuu ya Chadema hicho, na Yusufa Komba ambaye ni makamu wa mwenyekiti wa kanda hiyo kwa sasa. Lakini pia Mei 30, 2024 Lema ambaye ni mjumbe wa kamati kuu aliandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X akimaanisha kwamba msimamo wake wa kutogombea tena nafasi hiyo kwenye uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwezi ujao. Hata hivyo, hatua hiyo ilipokelewa kwa hisia tofauti na makada wa Chadema baada ya wakisema watamshawishi agombee tena nafasi hiyo kwa sababu bado anahitajika, na wengine wakisema anaheshimu uamuzi wake na wanampongeza kwa uongozi wake wa miaka 5. Siku ya Jumapili Juni 2, 2024 Mwananchi walizungumza na baadhi ya makada wameonyesha nia ya kunyemelea uwenyekiti wa kanda kaskazini yenye mikoa ya Tanga, Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Nimejipima, nimejiona, nimetosha kuwania uwenyekiti kanda ya kaskazini. Sasa nasubiri utaratibu wa chama kuhusu kufungua pazia la kuchukua na kurejesha fomu. Muda sahihi ukifika nitatoa sababu kwa nini nagombea na vipaumbele vyangu. Hayo aliyasema Kiwelu, mbunge wa zamani wa viti maalum. Mwingine naye Komba ambaye pia ni mgombea wa zamani wa viti maalum amesema suala la kugombea nafasi ya ndani ya chama hicho, amesema wakifika nia yangu itakuwa wazi kuhusu suala hili, ila nia ipo. Alipoulizwa kwamba yeye ni makamu mwenyekiti na je anahitaji kupanda, amejibu sio jambo baya. Wapiga kura na wanachama wa kaskazini wakiniunga mkono na kupenda kazi nilizofanya, nipo tayari kuwasikiliza. Kwa upande wake Mgonja amesema anataka kuwania kiti hicho na kwa sasa anasubiri mwongozo wa chama kuhusu taratibu za uchaguzi ikiwemo kufunguliwa kwa milango ya kuchukua fomu za mchakato huo. Nina uwezo wa sifa na nataka kuleta mabadiliko ya umoja na mshikamano ndani ya kaskazini, hasa kuelekea chaguzi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Kwa upande wake Kilawila ambaye aliwahi kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya Moshi vijijini amesema amesikia baadhi ya makada wanataka kugombea nafasi hiyo, bado anafanya utafiti kabla ya kujitosa rasmi. Ndani ya siku tatu hizi zijazo nitaweka wazi. Unajua huu ni uchaguzi sasa, unaweza ukaingia kichwa kichwa ukapigwa za uso. Nafanya utafiti wangu kwanza kabla sijafanya maamuzi. Endapo wagombea hao wakichukua fomu, huenda uchaguzi wa kaskazini ukawa na ushindani kama ilivyokuwa kanda ya Nyasa, Serengeti na Magharibi, ambapo wagombea walipishana kwa kura chache, kama anavyoeleza Gabriel Mwangonda, mchambuzi wa masuala ya siasa. Hawa wote wana nguvu, akizungumzia Kiwelu na Kilawila, sio watu wadogo, lakini vyote hawa ni ukomavu wa siasa unaongojea na kuongezeka ndani ya Chadema, lakini pia ni faida pia ya Chadema ndani yake. Uzoefu unaendelea kuwa mkubwa na ushindani unazidi kuongezeka ndani ya chama. Kwa sasa kanda ya kaskazini ipo katika uchaguzi kwenye ngazi ya kata, majimbo na wilaya, na fomu zinaanza kutolewa Juni 2 hadi Juni 10 kwa majimbo ya Arusha mjini na Babati mjini mkoani Manyara. Wakati huo huo, shughuli nyingine pevu itakuwa katika kanda ya Pwani inayojumuisha mikoa ya Dar es Salaam yenye mikoa ya Chadema Mitano na Pwani, ambapo vigogo wawili Boniface Jacob ambaye ni meya wa zamani wa Ubungo na Henry Kiwelo mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Kinondoni wametangaza nia ya kutaka uwenyekiti wa kanda hiyo muda ukifika. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yatatokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hivi sasa. Mimi ni Ezekiel Mtero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.